To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to
Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na ninakushukuru sana wewe ambaye umeweza kufika jioni ya leo. Bwana asifiwe. Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Waebrania mlango wa 11, Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa wathawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiishwa kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, katika habari ya mambo yasiyoonekana bado. Kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Naomba nirudie mstari wa 9. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo Wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, uhimidiwe Mungu wetu kwa sababu unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Na asante kwa ajili ya siku hii ajabu uliyoifanya. Uhimidiwe kwa sababu unapenda kusema nasi. Ninaomba ulibariki kanisa lako, useme nasi, ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu yako ya thamani inayonena mema ikatunenee mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi ukisema na mioyo yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu tangu Jumapili tumekuwa na somo zuri hapa la baraka. Usiwe asiamini bali aaminie. Na ni neno ambalo limekuwa kwenye kalenda zetu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Na kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kutafakari Jumapili, na wale ambao hawakuwepo watapata nakala ya DVD, lakini pia kwa kumbukumbu zetu tulikuwa tunaangalia namna ambavyo Yesu alimwambia Tomaso aitwaye Pacha, na Yesu akamwambia usiwe mtu asiyeamini bali aaminie. Na tulikuwa tukiangalia juu ya imani na maisha. Na juzi Jumapili tumepata nafasi ya kujadili na kuwa na mjadala mzuri wa kithiolojia mambo machache, na niliahidi katika ibada ile kwamba leo tungemalizia mafundisho haya. Bwana asifiwe. Actually hatuwezi kumaliza mafundisho, lakini at least kusogea kwa sehemu kubwa zaidi. Tunategemea kuwa na mafundisho makubwa sana ya kina tunapoanza ibada yetu ya Morning Glory pamoja na Evening Glory, at least kila siku kwa siku tano, siku sita za juma na siku tano za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa. Inapofika kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5, tutapata nafasi ya mfululizo wa mafundisho mengi mazuri, na tutapata nafasi pia ya kuingia kwa kina juu ya mambo ambayo tunayahitaji katika Biblia. Lakini kwa sasa tutajaribu kuzungumza machache, lakini pia tuna changamoto ya muda katika ibada zetu za kawaida, za hasa ile asubuhi. Ni ibada ambayo kwangu ni kizungumkuti. Yaani ni ibada ambayo muda wake ni mdogo sana kwangu, haunitoshi hata mara mia ibada ya pili, kwa sababu watu hawana haraka ya kuondoka. Lakini ibada ya kwanza sijui mpaka sasa naifikiria, hata ikifika najiulizaga, kwa sababu pia sipendi kufundisha kitu hakijaeleweka na muda umeisha. Unatoa intro, ukiangalia muda umeisha, unaambiwa kuna haja ya kupishana magari, sijui watu wakuwa, my God. Kwa hiyo ndio inatusababisha sasa kuacha viporo viporo vya kurudia rudia kwenye ibada za free service kama hizi za jioni, ambayo tunaweza tukakaa katika uwepo mzuri wa Mungu na utulivu wa Mungu kwa muda wetu. Punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Na jioni hii ya leo napenda kusonga mbele, na tunaangalia kipengele ambacho tumekiacha sasa Jumapili, kinachosema kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Katika kitabu hiki ambacho tumesoma cha Waebrania, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na hapa nafundisha juu ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yesu alimwambia Tomaso maneno ya msingi sana: tangu sasa usiwe asiyeamini bali aaminie. Na nikafundisha nikasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na hapa nazungumza juu ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukumbuke tunazungumza Juu ya imani na maisha, namna ambavyo mambo ya kawaida kwenye maisha yetu tunayatarajia, na kwa vyovyote vile hakuna namna ambavyo maisha yanaenda bila vitu vinavyotarajiwa. Na Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na kichwa chetu jioni ya leo kinasema kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Namna ambavyo kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo yanabeba nguvu kubwa katika maisha yetu ya kawaida. Haleluya. Namna ambavyo kutembea na kutarajia mambo katika maisha yako. Mama mjamzito akiwa mjamzito anatarajia kupata mtoto, ijapokuwa hajui kama tumboni amebeba jiwe au mgomba, lakini anatarajia kupata mtoto. Anaweza kuvumilia suruba nyingi kabisa wakati wa ujauzito, lakini anatarajia jambo fulani. Na hapa ambacho nataka kuzungumza ni kwamba katika maisha ya kawaida hapa, kila mtu aliyeko hapa ana jambo ambalo anatarajia. Sasa ningetaka kufundisha kidogo juu ya nguvu ya hakika ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna watu ambao wanatarajia lakini hawana hakika ya mambo watarajiwayo. Na ukishaanza kuishi maisha ya kukosa hakika ya mambo yatarajiwayo, umetoka kabisa kwenye msingi wa maisha, na pengine inawezekana kusitokee jambo jipya lolote katika maisha yako. Jambo la msingi hapa ninazungumzia juu ya kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na nguvu inayoambatana na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na case study hapa ni Ibrahim, ambaye Biblia inasema katika Waebrania namna ambavyo Mungu alimuita Ibrahim katika hali yake ya kawaida akiwa mtoto wa mganga wa kienyeji. Ibrahim hakutokea kwenye nyumba ya watu wenye imani, alitoka katika nyumba ya Tera ambako walikuwa wanaabudu sanamu kabisa. Walikuwa ni watu ambao hawana dini, hawana imani, hawamjui Mungu. Lakini Mungu alimuita Ibrahimu. Na namna ambavyo Ibrahimu alikubali kuachana na familia yake na kutoka katika nyumba yake, hapo ndipo tunapozungumza juu ya hakika ya mambo yatarajiwayo. Akatoka, Biblia inasema ambako tumesoma hapa, anasema Ibrahimu akatoka kwa imani asijue anakokwenda, akatoka akaenda kama Mungu alivyomuita, akaanza safari ya kwenda mahali asikokujua. Lakini Mungu alimwambia Ibrahimu, waache watu wa nyumbani kwako na watu wa nyumba yako uende pamoja nami. Maana hapo ndipo Mungu alipomuita Ibrahimu kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na hakika ya mambo yatarajiwayo ni nguvu ambayo wakati mwingine inakuzunguka na unaweza ukadharau. Nilivyo hapa kama mchungaji, ukiniambia habari ya mambo ninayotarajia kwenye ushirika huu ni makubwa. Naweza nikasimama hapa nikahutubia na hautanielewa. Lakini ninavyosimama hapa leo, hatujajaza hizi nafasi hapa, lakini kuna siku nitasimama tena hapa, hata nafasi ya upande huu na upande huu hapata tosha kuweka watu. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Nilianza ibada ya Morning Glory pale ushirika wa Kariakoo, tukaanza na benchi 1, 2, 3, tukaenda miezi mitatu, benchi hizo tatu haziongezeki. Na mimi kila siku nawaambia wazee wa kanisa, wazee wa kanisa jiandaeni kununua viti vipya, kwa sababu ibada ya asubuhi haitakuwa na mahali pa kuweka watu. Waliniona kama mwenda wazimu, yaani kama chizi ambaye nimetoroka Muhimbili, natakiwa nikamatwe nirudishwe haraka sana wodini. Na nikamwambia hakutakuwa na mahali pa kuweka watu. Wazee wa kanisa wakawa hawaelewi. Tukaanza tukaenda tukaenda tukaenda, kanisa likajaa. Nikamwambia mmeamini sasa kanisa limejaa, watu wakaanza kusimama, tukanunua viti vya kupanga kwenye korido. Nikamwambia hayo ni maono kidogo. Haya maono mlionayo ya kupanga viti kwenye korido sio maono nilionayo. Mimi ninaona hapa hapatoshi, mpaka kule barazani, mpaka kule barabarani. Nikamwambia wazee wa kanisa tujenge mahema. Tukajenga mahema makubwa kweli kweli. Halafu nikamwambia tununue viti vya kutosha. Akaniambia mchungaji, lakini hata sasa unajua tulianza kidogo, nafikiri idadi tulionayo inatosha. Nikamwambia haitoshi kwa sasa.
Lakini nataka nikuambie wale wanaofahamu sharika wa Kariakoo na waliwahi kufika. Ndugu yetu Shedo alifika pale mara kadhaa, alikuwa muumini wangu pia wa ibada ya Morning Glory. Hivi kuna watu wa ibada ya Morning Glory hapa Kariakoo pengine waliwahi kuwepo? Asante sana. Wako wachache hapa. Mpaka nahamishwa napata barua kuja Kijitonyama, ibada ya asubuhi. Ule uwanja wote unajaa mpaka kule barabarani kwenye baraza ya Wahindi nje. Kwa hiyo hata yale mahema tuliyoongeza hayakutosha. Hiyo ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Pigie Mungu wangu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo unaweza ukakaa unasema hivi, Mchungaji Kimaro unajenga hema upande huu, unajenga hema upande huu. Alafu unasema una ibada ya kila siku. Watu nataka nikuambie ni macho yako hayo hayo yataona upande huu kukiwa hakuna nafasi ya kusimama wala ya kuketi, upande huu kukiwa hauna nafasi ya kusimama wala ya kuketi, na watu wengine watasimama nje ya ukuta. Kwa nini? Ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Kwa nini? Ndivyo ninavyoona. Kama nisingekuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, hatuwezi kutengeneza hema la milioni 80. Kwa nini tunafanya hayo? Tunafanya hayo kwa sababu tuna hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mtu wa kawaida anaweza asione, lakini nafsini mwangu ninaona, kwa sababu ni mchungaji, nina maono, ninaona. Haleluya! Baraza la wazee nashukuru nao wakawa na maono wakaona. Mwinjilisti na wengine wakawa na maono wakaona kwamba ni kitu kinachowezekana. Haleluya! Sasa hiyo ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakuna kitu ambacho utaweza kufanya katika mfumo wa kawaida wa maisha ya binadamu duniani na ukaweza kufika mahali pa kuachieve maisha yako kama hauna hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama ungeniuliza swali maisha ni nini, ningesema maisha ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukishaanza kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, unaanza kujazwa ujasiri wa kuthubutu kufanya mambo katika maisha yako. Haleluya. Lakini ukishafika mahali hauna hakika ya kitu unachokitarajia, umechumbiwa, hauna hakika kama utaolewa. Nasema mie napojiangalia angalia kwa kuachika saa yote. Tunakuuliza bwana, hapa ndio kazini kwako? Ah, ndio hapa hapa tunagangaganga njaa. Sema no, hapa ndipo palipo na majumba yangu na baraka zangu na neema yangu. Hatugangi njaa. We are very serious. Hallelujah. Yaani usianze kuweka weka vitu vya ajabu ajabu alafu unafikiri hapa bwana ndio tunakuja kuzugazuga. Hapa ndio ofisini kwako ndio maana tunakuja kuzugazuga na nini na kupoteza muda, maisha yenyewe yapo. Kweli maisha yenyewe hayapo na Mungu wako yupo. Kama Mungu wako yupo na maisha yako yapo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo mtu akikuambia kitu cha kukuvunja moyo au cha kukurudisha nyuma, usikubali kukiri. Mwambie tu hapa ndipo ambapo Mungu amenibariki. Na kwa kweli hili ni lango, ni mahali ambapo Mungu ameniweka kwa sasa. Nina mpango wa kupita hapa, ninakwenda. Ninajua taifa la Israeli halikuanzia Kanaani, lilianzia Misri, lakini lilitoka. Na leo ni taifa ambalo watu wanaenda kuona kwa dola na wanalipa euro kwenda kushangaa hilo taifa. Kama nimeanzia kupigia matofali, kama nimeanza kuwa kibarua wa kupiga matofali, kuna siku Mungu atanifanya kuwa kivutio. My God, my Lord. Haujaelewa ya kwamba taifa la Israeli lilianza kama watumwa wa Misri wakipiga matofali. Leo taifa lile lile la Israeli watu wanaenda kushangaa kwa dola, na mchungaji wenu kesho kutwa naenda na mtanilipia madola niende nikashangae hilo taifa la Israeli. Walianza wakipiga matofali, leo ni utalii. Na mimi nasimama hapa mbele za Bwana nakwambia Mungu atakufanya kuwa utalii. Wale waliokuona huna maana watakuona una maana. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiniona nikisimama hapa, usifikiri kwamba kwa sasa nina amani sana. Si kwamba nina amani leo, nina amani kwa sababu nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiniona nina sifu, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiniona ninaimba kama mwenda wazimu, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Leo inawezekana nina madeni, lakini kesho nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Piga makofi, haleluya. Unaweza ukaniona leo, mtu asikudharau. Unajua kuna watu hawajaelewa dunia na maisha yanavyokwenda. Usimdharau mtu aliye hai. Kwa nini? Ndani yake kuna kitu kinachoitwa hakika ya mambo haya. Piga makofi, haleluya. Ndani ya mtu kuna hakika ya mambo yatarajiwayo, mpendwa. Dharau maiti, dharau kaburi. Usidharau, dharau kaburi la profesa, dharau kaburi la rais na mawaziri, dharau wa makaburi yao wakisha kufa watu. Lakini usidharau memkwa, usidharau darasa la saba, usidharau mtu asiyejua kusoma. Kuna hakika ya mambo yatarajiwayo, kuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Saa yoyote kuna changes inaweza ikatokea. My God, piga makofi ya shangwe mbele za Bwana. Haleluya. Unanidharau, unijui. Yaani kama kuna mtu anakudharau hakujui. Na tena mtu anayekudharau mjinga. Kwa sababu mtu anayekudharau hakujui, na kuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Haya. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga anayeeleweka ya shangwe. Kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Hakika ya mambo yatarajiwayo yananifanya kuwa mtu mwingine. Yaani yananifanya hata mwendo wangu nijaribu kutembea mwendo wa kistaarabu, hata kama miguu yangu yote ni ya pai, eh? Hata kama miguu yenyewe ni ya pai mara kipenyo, lakini Mungu anisaidie kuinyoosha, kwa sababu nina mambo yatarajiwayo ambayo ninayatarajia hapo mbele. Namna ambavyo nitakwenda sivyo kama kawaida. Pigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Ndani ya mtu kuna mambo yatarajiwayo. Na nakuomba tangu leo ishi kama mtu mwenye mambo yatarajiwayo. Usifikiri kwamba umeharibikiwa. Na lazima utarajie makubwa. Usitarajie mambo ya kimitumba mitumba hapa. Lazima uchange mindset yako. Yaani nikikaa hivi naona mimi hii nitafunga biashara tu. Nikikaa hivi naona mimi mambo yangu hovyo tu. Nikikaa hivi naona mwambie shetani hizo filamu zako za Kihindi tangu leo uondoe. Yaani ubebane nazo. Sihitaji. Badilisha mtazamo. Na mimi ningewaambia watu wa Kijitonyama, kadiri madhabahu hii inavyoenda, anza nayo. Yaani ukiona tunafanua mahema hapa na kule kwenye mawazo yako panua. Ndio maana nimesema Mungu amenituma hapa kwa wakati huu. Haijalishi ni idadi ya watu wangapi, lakini wanaotaka kuchomoka tunachomoka wote. Sijui kama kuna watu ambao wanasema mchungaji tunachomoka wote. Wako wapi ambao wanasema tunakwenda na madhabahu, tunakwenda na Jehova, tunaanza safari, tumechoka kukaa Misri, tunataka kutoka Misri? Wako wapi washindi hapa Waebrania waliochoka kupiga matofali, wanaosema tumesoma, tumeelewa? Piga makofi, haleluya. Yaani nakuomba panua mawazo, panua uwezo wako wa kufikiri, panua kiwango chako cha kuabudu, panua kiwango chako cha imani, kiwango chako cha sadaka, kiwango chako cha kutafuta uso wa Mungu. Panua mipaka. Panua mipaka. Haleluya. Kama kulikuwa kuna mawazo ulikuwa unatembea nayo madogo madogo, uwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa ngoja nikuambie ushuhuda wa maisha yangu. Natokea kwenye kijumba cha makuti huko kijiji cha Maisha Plaza, na nilikuwa nimepinda vibaya kuliko dawa ya mbu.
Sasa katika umaskini huo, umaskini uliokithiri ambao mama yetu alikuwa na sufuria moja imetoboka, na ile sufuria iliyotoboka alikuwa akipika mboga anatafuta shina la mgomba, anajaribu kurepea pale kwenye ile tundu la sufuria. Anaweka jikoni, ana moshi, panaziba, mboga inapikwa, kimaliza inapikwa na baadaye ugali. Ndoo ni moja na familia watoto tuko 7 na zaidi. Sasa nyumba ni umo umo, ng'ombe, mbuzi, paka, kuku, bata, baba na mama na watoto wake. No allergy. Hakuna allergy. Tofauti sana ya siku hizi nasikia kuna allergy. Hivyo vya allergy ambavyo vinawapata tuleteage sisi wa zamani. Sasa maisha ya umaskini wa hivyo. Msikilize sawa sawa. Nikaenda. Na mimi nikafanikiwa kujenga nyumba yangu ya makuti. Nakumbuka nimekuwa kijana mkubwa sasa, shapata kipaimara, nimemaliza shule ya msingi kijijini. Nikajenga kijumba changu cha makuti, kikaanza kuliwa na mchwa kweli bwana. Mchwa akapanda akatafuna makuti vibaya mno. Kifanya hivi unasikia huko juu. Sasa nikajiuliza maisha yenyewe haya yako wapi? Lakini ndani yangu nikikaa nina majumba ya gorofa. Yaani nikikaa hivi, mvua ikinyesha, mvua inanyesha nyingi, alafu tunavujiwa. Mama anapata mahangaiko makubwa kweli. Tulipokuwa wadogo, mama wakati mwingine anatufunika na majani ya migomba wakati wa mvua za masika. Analoa na sisi tunaloa, lakini anahakikisha watoto ametufunika na majani ya migomba, mvua imenyesha. Alafu asubuhi namwambia mama, usiogope, nitakujengea majumba ya hatari hapa. Mama ananiambia, baba yetu alikuwa ni askari lakini alifukuzwa kwa manufaa ya umma miaka hiyo. Mamangu ananiambia, baba yako alikuwa askari na hela na kirauni cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kujenga, wewe utaanzia wapi? Nikamwambia mama, wewe kazi yako nipige ugali. Pika ugali unaoeleweka. Baada ya hapo kuna mambo yatarajiwayo. Haleluya. Sasa tukaenda na umaskini huu. Unajua umaskini ni kitu ambacho familia nzima inaeleweka, huyu shida. Mama yangu alikuwa akifika hata kwenye jamii, kwenye familia, kuna msiba labda au sherehe, akifika utaona wale wengine wenye uwezo wanajitenga naye, manake ni omba omba kila saa, mara amekuja hana nauli ya kurudi, mara anahitaji kitenge, mara anahitaji kanga, mara sasa hayo matatizo kwenye jamii hayatakiwi. Kwa hiyo ikaenda hivyo, tukawa na historia hiyo, na inaonekana hawa ni maskini tu. Bahati nzuri naongea na nyinyi Kijitonyama matajiri wakubwa, lakini potelea mbali, acha sisi tuliokuwa tumepinda hatujapoteza makovu, tuzungumze waziwazi habari ya maisha yetu. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova makofi, haleluya. Kwa hiyo sasa ikafika wakati huo nimekuwa kijana, nimejenga kijumba changu na suruali yangu moja, nina raba zangu za DH. Ninyi hamwezi kujua amezaliwa jana, hamwezi kuelewa. Wazee wenzangu wa zamani ndio wanaweza kufahamu. Sasa katokea msiba na kaja mama yetu na anti yetu mmoja ametoka Ujerumani, amekaa Ujerumani sana, amekaa Bulgaria, fanya kazi katika balozi za Tanzania, mtu mkubwa aliyesoma, na akaniuliza, tangu mazishi yametokea sijakuona umebadilisha suruali wala shati, huna nguo ya pili? Nikamwambia bahati mbaya kwenye msiba hatukuja kubadilisha, tuna msiba. Kwa hiyo nikamwahi, lakini namwahi kiaina, sina ya pili kiukweli, hiyo nakauka nikuvaa. Baadaye tukamaliza mazishi pale na matanga, tunataka kutawanyika, akaniita tena, ananiambia okay, karibu nitaondoka na nitapita Dar es Salaam, nitaondokea airport nitaondoka na ndege Kia, nitakwenda Dar es Salaam, nitatoka Dar es Salaam nitarudi Ulaya. Lakini nilitaka nikuulize kwanza, enzi hizo ukisikia ndege kwanza ikipita wote mnatoka ndani.
Nitaondoka Kia. Nikamwambia kwa hiyo unaondoka, unapanda ndege kabisa? Anamuuliza unapanda ndege kabisa auntie? Anambia napanda ndege. Alafu akaniambia lakini nilikuwa nataka nikuulize wewe kabisa, ukikaa kwenye akili yako, yani mawazo yako, maisha yako, program zako, umepanga nini? Unajua sasa you are matured enough. Anaongea na mimi Kiingereza na Kiswahili vyote vinaenda, tunaitikana hivyo hivyo. Nikamwambia ni kweli najua. Umepanga nini? Nikamwambia mimi ninaona nina wito wa kichungaji. Akashtuka kwanza. Wito wa kichungaji? Sasa sikiliza na kumwambia, namwambia nategemea kuwa mchungaji na nategemea kuwa mchungaji Dar es Salaam. Sijawahi kufika Dar es Salaam. Tumesoma labda sekondari na wanafunzi kutoka Dar es Salaam wanaongea Kiswahili mpaka ulimi unabakia nje huko mikoani. Halafu unasikia Tabata, Kidongo Chekundu. Hivi mlishakaa mkoani mkasikia watu wanatoka Dar es Salaam namna miaka hiyo Parishweka mwana kijiji mwenzangu kutoka Mbeya. Haki ya Mungu, Dar es Salaam ukiwa mkoani inavuma balaa. Na sasa hivi afadhali, zamani sasa. Kwa hiyo nikamwambia anti, mimi nategemea kuwa mchungaji na Dar es Salaam. Ananiambia Dar es Salaam unaijua? Nikamwambia sijui, sijawahi kufika, lakini kwenye yani ndani yangu nasikia bongo bongo. Na anayekupeleka nani? Ananiuliza tena. Nikamwambia ninajua Mungu wangu naye muabudu. Akaniambia samahani. Alafu Dar es Salaam ukafanye nini? Niwe mchungaji, nategemea kutumika hapo, najua maisha yangu kabisa na mji na nyumba, na nikiangalia ni gorofa, yani namna ninavyoangalia angalia. Akaniambia umeshapima malaria siku za jirani? Nikamwambia siumwi anti. Akaniambia unaumwa. Akaniambia wewe ni mgonjwa kabisa. Alafu nilikuwa naongea na wewe nikijua naongea na mtu wa maana. Kumbe tangu tumeanza msiba wewe chizi. Yaani kwa namna ambavyo nilikuwa nimepinda na hayo ninayoongea ni vitu viwili tofauti. Akanitazama mwanzo mpaka mwisho, akaniambia wewe, ninakushauri hivi, tafuta mtu wa kuazime mbuzi au wa kuazime ng'ombe, utafute na mashamba ya kwenda kulima huko kwa jembe la kuua nyoka, lakini wewe kutoka sio rahisi. Na kusafiri kwenda Dar es Salaam kwetu ni Marangu. Akaniambia ukitoka Marangu ukifika Himo, yani umesafiri sana. Alafu ni msomi, kama anataka kuniingia. Unajua kuna mtu anaweza kuweka kwenye kipimo ambacho sicho. Na mimi nawaomba wapendwa, hata kama kuna mtu alikusemea maneno, hata kama kuna elimu, hata kama kuna taswira ya elimu na failure ikakuweka mahali fulani kwamba hutatoka, jioni hii ya leo tangaza kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza kutoka. Yaani hata kama watu walishakusemea, hata kama waanga walishakuroga mpaka hiyo sauti kutembea unaisikia, waza vinginevyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo akaniambia wewe huwezi kwenda mahali popote. Nikakaa. Lakini baadaye nilipoketi usiku nikasema lakini yule kasoma. Maana unajua kwenye familia tunaogopana kwa elimu. Kasoma kishazunguka Ulaya au kasema kweli nini? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia sio. Yale ambayo unaamini endelea kuamini. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kesho yake nikambebea begi mpaka kituoni, nikampungia mkono, nikamwambia anti, tutaonana tena nyumbani kwangu Dar es Salaam. Akaniambia hebu na wewe uondokee hapa matatizo haya. Akabeba akaondoka. Alienda Ulaya, alisoma, alifanya kazi, alirudi na mimi nikapita huko. Mpendwa, usiogope, zote ni dunia hii ni mviringo, inajizungusha katika mhimili wake kutoka mashariki kwenda magharibi. Ukienda hivi utakuja kutokea huku. Ndio sheria ya dunia ilivyo. Maana yake iko kama chungwa. Yaani ukienda hivi unakuja kutokea huku. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wanaenda hivi wasikushawishi. Kama umepanga kwenda hivi wewe nenda, kwa sababu saa ya makutano mtakutana mahali fulani katika hayo makofi hayatoshi. Ungepiga makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Woo! Akaondoka na maisha yake na mimi nikaondoka na maisha yangu.
Na mtu asikubabaishe, imani yako ni kubwa. Mtu asibebe mashaka yake, asikubebeshe mashaka ya masters degree akaja akaua uwezo wako wa darasa la 7. Achana naye. Asikubebeshe mashaka yake ya PhD, mashaka ya uprofesa, aje kuua form 4 yako. Achana naye. Imani yako ina msingi katika maisha yako. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mashaka ya utajiri wa mtu usiharibu keria yako. Yaani kuna mashaka yake ya utajiri, muache na mashaka yake ya utajiri. Wewe kwa kiwango ulichonacho piga pamoja na Jehova na nguvu ya Mungu katika maisha yako, na utauona mkono wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tukaagana na anti hivyo. Na kwa kweli alienda na maisha yake na mimi nikaenda. Na alikuwa ni mtu mzima kwangu kwa sababu mtoto wake ni kama tunalingana tu. Kwa hiyo tukaenda, watoto wake walisoma nje, baadaye wakaja Tanzania na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo tukaenda hivyo, tukaachana kihivyo. Lakini nataka nikuambie, baadaye tulikuja kuonana sasa. Huko alikojenga yeye mimi siwezi kutaja kwa sababu pia wengine mmetoka huko. Na sitaki kudhalilisha mtu. Kote ni jiografia. Lakini siku moja nilimuita nyumbani kwangu. Mungu amenipa kukaa huko Mbezi Beach. Kwa nilimuita nyumbani kwangu siku moja, nikamwambia anti amemaliza mazunguko yake ya Ulaya na mambo yake ya kiserikali, nikamkaribisha nyumbani. Akafika akaniambia hapa akamwambia ni nyumbani kwangu, hata sijawa mchungaji baadaye. Lakini nikamwambia baada ya hapa ninategemea kwenda uchungaji. Akaniambia inawezekana. Nikamwambia ndio. Baada ya hapo nimekuwa mchungaji. Yale yote ambayo nilimueleza mpaka kesho, bahati nzuri yuko hai, mpaka kesho anakuja ananiambia hakika Mungu wako ni Mungu anayetenda kazi. Haleluya. Akafika nyumbani kwangu akaniuliza, hebu niambie nyumba ramani yake. Nikamwambia ramani yake. Na kwa kweli ramani yangu mimi sijachorwa na architect, nilichora kwenye ramani ilikuwa kwenye moyo wangu kabla. Kwa nilifika namwambia fundi ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na kila mtu akifika ananiambia, hii ni kitu gani? Namwambia niliona nyumba ya ghorofa nikiwa kwenye nyumba ya makuti. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Usije ukafikiri kuwaza yale ambayo unawaza ni mambo gani. Wala usiwaze kinyonge. Unaanza kufikiri kwamba ngoja niende nikakae mwisho wa dunia kwa sababu viwanja ni bei rahisi huko. Nenda huko huko ambako ulimwengu unaenda. Huko huko wasomi wanaenda na wewe nenda huko. Huko ambako watu wanafanya kazi ya kimataifa na wewe nenda huko. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Kama ni shopping ni hapa hapo. Kama ni airport ni hapa hapo tutakutana. Kama ni barabarani ni hapa tutakutana kwa indication hivi. Tutapishana hapo sawa sawa na mpango wa Mungu katika maisha yako. Mpango wa Mungu hauwezi kugeuzwa na mipango ya wanadamu, wala mawazo ya watu hayana contribution ya kugeuza mpango wa Mungu katika maisha yako. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Mpaka leo ninamkumbushaga huyo anti yangu, shangazi yangu. Namwambiaga anti, hivi unakumbuka uliponikatisha tamaa? Ananiambia nisamehe, nilikuwa pepo. Sikujua kama kweli Mungu atakufikisha hapa. Lakini nataka nizungumze kwa experience ya maisha yangu, ni kwamba niliona hayo mambo ndani, nikitembea nayo ninajisikia hivyo. Ninapita kwenye mahangaiko, kwenye umaskini, hakuna njia, lakini Mungu alifanya njia mahali pasipokuwa na njia. Nisaidie kuwapiga high five kwa watu wawili watatu, waambieni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hebu tena watikise watu wanne watano, waambie kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na mimi ninasimama mbele za Bwana, ninaona kuna mambo unatarajia kwenye biashara, kuna mambo unatarajia kwenye madhabahu, kuna mambo unatarajia kwenye maisha yako, kuna mambo unatarajia kwenye familia, kuna mambo unatarajia. Na mimi nasimama kwenye madhabahu nasema pokea yale unayotarajia kwa jina la Yesu. Nasema tena pokea kwa jina la Yesu. Nasema tena pokea. Haya. Wako wapi watu wanaosema mchungaji, nina mambo ninayotarajia, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Leo ninapita kwenye magumu, lakini kuna mambo ninatarajia hapo mbele. Kama sio Machi, kama sio Mei, kama sio Juni, kama sio Septemba, basi ni Disemba. Kuna mambo ninatarajia, kuna mambo ninatarajia. Leo ninalia, lakini kuna mambo ninatarajia. Leo nina madeni, lakini kuna mambo ninatarajia. Leo nimepanga, lakini kuna mambo ninatarajia. Leo nimefulia, lakini kuna mambo ninatarajia. Hayo washindi Piga high five kwa watu wanne watano, waambie uhakika wa mambo yatarajiwayo, uhakika wa mambo yatarajiwayo, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mpendwa, si kwamba nisingesha kunywa sumu, si kwamba nilikuwa niendelee kuishi, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Hata kama leo nalala na njaa, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Hata kama leo ninaonekana sifai, lakini nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Hata kama leo nina magonjwa, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Piga makofi, sema haleluya, haleluya. Sasa nikikaa na anti yangu ananiambiaga mimi katika mambo yote ukiniambia duniani hakuna Mungu, lakini nitasema kwa Eliona nimemwona Mungu. Na ukifikiri ni PhD holder, ni msomi mkubwa, akikiri hivyo na mimi nainamaga nasema haleluya Jehova, haleluya Mungu unaishi, haleluya unatisha, haleluya wewe ni Bwana, haleluya. Unajua, nilishawahi kuhubiri mahali fulani nikasema hatushangai sana na watu wenye misingi kama watoto wa maraisi, watoto sijui wa maraisi gani wa Afrika, watoto wa Mandela, watoto wa Kikwete. Wataeleza nini tuwaelewe? Tunataka watu waliopinda kama dawa ya mbu, alafu waelezee, waseme Yesu ni Bwana. Hayo ndio mambo ambayo tunayatarajia. Wako wapi watu ambao wanasema kuna mambo ninayatarajia? Na usitarajie manyonge. Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie marufuku kutarajia manyonge. Yaani ungeniona enzi hizo nakwambia nategemea. Ay. Ungesema hivi una kichaa gani? Nani atakuanzia? Alafu nilipomwambia anti yangu nataka nasikia kuwa mchungaji, akaniambia uko kwenu. Nako pia jamani, kuna nyumba nyingine zenye haja ya kuwa na mchungaji, kuna nyumba nyingine zimepinda. Mlango unafungwa kwa tusi, unafunguliwa kwa matusi. Chapombe, babangu alikuwa Chapombe, ana baa hii kiisha mbege anahamia baa nyingine. Yaani sio kwamba anatosheka, ni kwamba baa mbege imeisha. Kwa hiyo anahama nayo. Halafu unasimama hapo unasema nitakuwa mchungaji mwingine, anasema hata nyumba zenye kufaa kuwa wachungaji zinajulikana, hiyo ya kwenu haifai. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Jehova, kwa neema ya Bwana wa mabwana. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Jehova. Hakuna ramani, hakuna rangi, hakuna mwelekeo, lakini yeye atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, atatoa maji ya mwambani, atafanya. Inua mikono yako, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Yaani kuna nyumba nyingine unaweza ukasema hata kuliwahi kutokea, yaani katika huo ukoo mimi ndio mchungaji wa kwanza tangu dunia imeumbwa. Kama kuna waliopita waganga wake. Kwanza natoka kwenye familia ya Kiislamu, majority ni familia ya Kiislamu. Babu yetu mzaa baba alikuwa Muislamu kabisa. Kwa hiyo yani tangu dunia imeumbwa upande wa baba na bibi na babu na mababu, yani tangu dunia imeumbwa mimi ndio mchungaji wa kwanza kutoka kwenye hiyo familia. Sio mjukuu wa mchungaji, sio mrithi wa mchungaji, wala hakuna. Unajua kuna dalili. Kuna dalili. Lakini kama hakuna hata dalili, dalili iko kwenye moyo wako. Usihangaike kutafuta dalili, jirani yako aone dalili, usihangaike. Tulihamia kwenye site yetu huko, na wakati ule nilikuwa chuoni nasoma. Sasa tumejenga, tumehamia, lakini tulikuwa hatuna maji. Sasa tulikuwa hatuna maji na hatuna umeme, mambo mawili. Sasa lakini tumehamia kinguvu nguvu na niko chuoni. Sasa baadaye jirani yetu mmoja akajenga, yeye bahati nzuri alikuwa anafanya kazi, alikuwa World Bank, akavuta maji haya DAWASA. Na baadaye nikawa namuomba maji.
Na nakumbuka siku moja mama mchungaji akaenda na ndoo, akamtazama akamwambia, tafadhali urudi, kwa sababu usifikiri mimi nakupa maji hapa kila siku, pamoja na kwamba tuna share bill, lakini mngekuwa basi hata na dalili, yaani hata dalili kwamba hata kuna mtaro mtaro unachimbwa, yaani hapa mlipo mnaonekana hata dalili za kuja kupata hayo maji haiwezekani kutokea. Baadaye Mungu akanisaidia nikamaliza. Baadaye Mungu akatubariki, tukachimba kisima cha maji, tukapata maji baridi mazuri mengi. Lakini pia tukawa na maji mengi tu ya bomba. Si unajua maji yanapatikana tu, ni umaskini na ni wakati. Umaskini sio kitu cha kufa na kuzika, ni kwa wakati na majira tu, yaani ni period, ni muda. Haleluya. Hata sio kafikiri kama umaskini ni kilema kwamba ukishakukaba ni mpaka kaburini. Kuna mambo yatarajiwayo, kuna mambo yatarajiwayo, kuna mambo yatarajiwayo. Sasa baadaye kukatokea marekebisho ya mabomba ya DAWASCO. Kwa kama miezi mitatu, miezi minne, wakati wa kubadilisha mapaipu, mabomba ya DAWASCO hayatoi maji. Sasa sisi wenye kisima ndio wenye maji. Yeye kisima hajachimba na ana mgorofa. Sikusubiri aje kuomba. Nilimwambia leta mpira tuwe tunakujazia maji. Nikamwambia na pampu vijana elekezeni mjazie pipa lake la maji. Tukajaza, tukajaza, tukajaza kabla maji ya DAWASCO hajafunguliwa. Nikamwambia siwezi kuacha kumhubiria Injili. Nikamwambia ulikumbuka ulisema hata dalili? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Jirani, kama watu wengine hawaoni dalili, wewe anza kuona dalili ndani yako. Sema ninaona dalili. Wako wapi watu wanasema ninaona dalili ndani yangu? Ninaona dalili za elimu, ninaona dalili za ushindi, naona dalili za kupona. Hata madaktari wanasema unakufa, wewe ona dalili za kupona. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema ninaona dalili? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninaona dalili. Wengine waseme hawaoni dalili, lakini wewe sema ninaona dalili ya kusoma, ninaona dalili ya nyumba yangu, ninaona dalili ya kuwa executive director, ninaona dalili ya kushinda kwenye maisha yangu, naona dalili ya kuolewa kwa mabinti, naona dalili. Usisubiri mpaka jirani yako aanze kuona alafu aanze kukuambia eti nafikiri. Achana nayo. Kama watu wamesema, mashangazi zako wamesema, ndugu zako wamesema, ni wao. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Uwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Watu wanamwangalia Ibrahimu, mbona huna mtoto? Ana hakika ya mambo yatarajiwayo. Anasema mimi nitazaa taifa. Mungu wangu ameniambia niangalie mchanga kama naweza kuhesabu mchanga wa pwani na nyota za mbinguni, nitazaa watu. Anasema he, he, he. Unazalia wapi? Sara ameshazeeka, amekuwa kikongwe na siku zake za kuzaa zimeshakoma, ni tasa mkongwe. Anazaliwa. Anasema nina imani na hakika ya mambo yatarajiwayo. Anatembea, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Mabibi na mabwana, hapa kuna jambo la msingi sana. Biblia inasema kwa imani Ibrahim akatoka akaenda asipokujua aendako. Kuna watu wengi sana wanajaribu kuwa na hakika, yani wanapanga, wanatamani kuandika, wanahangaika na maproposal, wanatafuta reason why, wanahangaika kufanya calculation na kufikiri nyumba ya design hii itajengwa kwa milioni ngapi na vyanzo vyake. Utazeeka. Haleluya, utazeeka. Wanawake waliokwenda kaburini hawakutafuta wanaume wa kuviringisha jiwe, ijapokuwa kichwani walikuwa wanajua jiwe liko kaburini, lakini the way walivyoanza safari ya kwenda, walipofika, si tu kwamba jiwe limeondolewa, hata na Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Sijui kama kuna washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa. Kwa Ibrahimu akatoka akaenda asikojua anakokwenda, lakini alienda. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia inasema hivi, Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Labda nikusomee hapo utanielewa sawa sawa. Mstari wa 9. Kwa imani Ibrahimu Mstari wa 9 katika Ibrania 11 mstari wa 9. Kwa imani Ibrahimu alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ile. Yaani Yakobo na Isaka walikaa kwenye hema moja na Ibrahimu. Wakati Ibrahimu alikuja kumzaa Isaka akiwa mzee na hakuwa kwenye ile nchi. Ibrahimu alitembelea ile nchi Mungu alipomwambia nenda kaizunguke nchi mapana yake na marefu yake. Ibrahimu alipoenda alikuwa kijana, hajazaa, na Sara alikuwa ni tasa. Lakini Biblia inasema siku Ibrahimu alipoenda akiwa Sara ni tasa na Ibrahimu hana mtoto, Mungu alimuona Isaka. Na Ibrahimu alipolala kwenye hema ule usiku alipoitembelea ile nchi, Mungu hakumuona Ibrahimu peke yake akiwa amelala, alimuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Tunaelewana sawa sawa hapa? Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo akaona Ibrahimu akalala peke yake akiwa na Sara ambaye ni tasa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Biblia inaandika kwamba Ibrahimu alienda kwenye hiyo nchi. Wakati macho ya nyama yanaona utasa, macho ya mbingu yalimuona Isaka, yakamuona na Yakobo. Yakobo ambaye ni Israeli, ambalo ni taifa lililoko leo. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako unawezekana ukajiona tasa, ukajiona huna maana, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinachotembea pamoja na wewe. Kuna maono fulani yanatembea na wewe, na hayo maono unayotembea nayo usije ukayadharau. Mungu anayaona ya kwamba Yakobo wako na Isaka wako uko pamoja naye, ijapokuwa wewe ukijiangalia ni tasa. Sijui kama kuna watu wananielewa kitu ambacho nazungumza hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Narudia tena hii sentensi hii. Ibrahimu alitembelea nchi ya ahadi akiwa na mke wake tasa, hawana mtoto, na walikuwa ni tasa, na ilipita miaka mingi, zaidi ya miaka 50 baadaye ndio anakuja kuzaliwa Isaka. Lakini nataka nikuambie, kabla miaka 50 wa theolojia tunasema Isaka hajazaliwa. Ibrahim akiwa kabla Isaka hajazaliwa, na Yakobo ni mtoto wa Isaka, ni mjukuu wa Ibrahim, ambaye Ibrahim mwenyewe alikufa kabla ya kumuona Yakobo, kwa sababu Ibrahim alizaa na miaka 99, miaka 100, na baada ya miaka michache tu alifariki. Kwa hiyo hakuweza kuishi, alikufa na miaka 120 na kitu Ibrahim. Kwa hiyo hakuweza kuishi akamuona, alimwacha Isaka akiwa kijana kitana mdogo tu, na hakuweza kuishi akamuona Yakobo. Lakini siku alipokaa pale miaka 50 kabla Isaka hajazaliwa, Biblia ninayosoma inaniambia walipolala kwenye lile hema hakuwa Ibrahim peke yake, alikuwa Ibrahim, alikuwa na Isaka, alikuwa na Yakobo. Yaani alikuwa ni baba, mjukuu, mtoto na mjukuu kwa imani. Kama mngekunielewa, sijui kama naeleweka sawa sawa hapa. Ndipo napokuambia ulivyo hapo kwenye kiti, kuna mambo yako, yani kuna Isaka wako na Yakobo wako. Yaani kuna baraka za mtoto na baraka za mjukuu zinatembea pamoja nawe. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Aya, Bwana asifiwe. Kwa nini niliweza kumjibu yule anti yangu ya kwamba ninategemea maisha fulani wakati nikiwa kwenye maisha magumu kabisa ya umaskini? Ni kwa sababu ninaamini na kitu kinachoitwa hakika ya mambo yatarajiwayo. Ninajua nilikuwa nazingirwa na Isaka wangu na Yakobo wangu. Ijapokuwa wao wananiona kama tasa, lakini mbingu zinaniona Isaka, na sio tu Isaka peke yake, inaonekana na Yakobo yuko pamoja nao. Na mimi nikikuangalia sikuoni ukiwa tasa, ijapokuwa watu wengine wanaweza wakaona ukiwa tasa. Namuona Isaka wako, namuona na Yakobo wako. Aya. Wako wapi watu wanaoweza kuwatikisa watu wawili watatu, waambie namuona Isaka wako, namuona na Yakobo wako. Watu wengine wanakuona ni tasa, na wewe mwenyewe unajiona tasa, lakini madhabahu zinakumuona ya Isaka wako, zinamuona na Yakobo wako. You will never be The same again. Sio kwa sababu nyingine yoyote, hakika ya mambo yatarajiwayo. Wako wapi wanaopokea kwa moyo wa shangwe na vigelegele? Haleluya! Ninaona Isaka wako, ninaona Isaka wako, ninaona na Yakobo wako. Wewe unajiona ni tasa, unajiona hauna mtoto, unajiona, lakini mbingu zinamuona. Kwa hiyo Biblia inasema kwa imani Ibrahim na Isaka na Yakobo wakalala pale. Baada ya miaka mingi Yakobo anakuja kupita hiyo nchi. Alipopita hapo nchi, kwenye hiyo nchi, si kwamba ni mara yake ya kwanza kufika, alifika kabla hajazaliwa. Isaka anapokuja kwenye hiyo nchi, si kwamba ni mara yake ya kwanza kufika, alifika kabla hajazaliwa. Haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Nina mwanangu mmoja ni yatima na tunakaa naye nyumbani, na kuna wakati ananishuhudia, ananiambia alikuwa anaweza kukaa siku 3 hajala. Mama yake alifariki na wakawa hawana mwangalizi. Baba yake na mama yake wamefariki na wakawa hawana mwangalizi. Na mimi ndio nilimzika mama yake kwenye mazishi. Mama yake alikuwa ni parishioka wetu, na alipokufa kwenye maeneo ya misioni huko, na alipokufa nikaenda kuzika. Nilipozika akaja akaishi kwa shida. Baada ya mazishi ya mama yake, nafikiri karibu miaka 2 ya njaa. Yaani miaka 2 ya njaa. Anaweza kukaa mpaka siku 3. Sio za kufunga. Unajua maombi ya kufunga na njaa ya kukosa ni vitu viwili tofauti, walokole muelewe. Wewe kama unapiga hata 7 hata 10 kavu, ni kwa sababu unaomba na unatiwa nguvu na Roho Mtakatifu na umenuia na una hakika ya mambo yatarajiwayo. Baadaye kutakuwa na juisi mfululizo. Lakini kavu kwamba there is no hope, unaamka unaamka unalala, unaamka unalala, njaa ya siku 3, halafu hauna hakika ya maisha yako kwamba kuna nini kinafuata hapo mbele. Ilikuwa ngumu sana. Sasa kuna siku moja akanishuhudia, akakumbuka kuna anti yake ambaye ni huko Bonyokwa huko juu huko. Kwa hiyo lazima uvuke mamilima yale upande huko. Akatembea kama kilomita 3 kwa mguu. Amefika katikati mlima mmoja ukamshinda kupanda kabisa, amelegea njaa na akalala pale. Alipolala pale anasikia njaa, anasikia kizunguzungu, moyo unaenda mbio, anasikia kiu na hakuna mtu wa kumsaidia. Akiwa pale akiwa amelala pale na jua ni kali na amechoka, ameanguka, ni njaa. Anazimia, unazimia, unaamka, huna hata kukupepea. Balaa kubwa hiyo, unajua. Uzimiage hata msibani au kanisani wa kupepea watu, nako kuna faraja yake jamani. Kuzimia umezimia, lakini at least unapata upepo. Tofauti ni kwamba unazimia mwenyewe, utazinduka mwenyewe kwa wakati wako. Shida. Sasa yule mwanangu ananiambia kitu cha ajabu sana. Ananiambia akiwa pale na amezimia, ndani yake anasikia sauti inamwambia usiogope, hii njaa itapita. Mungu atakupa baba mzuri na mama mzuri na nyumba nzuri, utakuwa unaishi vizuri, utakula, utakunywa, utakuwa mpaka na rumu yako. Akaamka, yani alikuwa amezimia alafu akapata nguvu akaketi ghafla. Alipoketi alikuwa anaenda kwa anti yake, hakwenda tena. Yaani akarudia njiani. Tangu siku ile anasema akaanza kufikiri, Mungu atanipa baba, Mungu atanipa mama yangu, kuna mahali kwetu tunaenda, yani kuna nyumba naenda kukaa, kuna mahali naenda kukaa. Yani kwenye akili yake kunafanya hivyo. Mwisho akajiona kama chizi. Lakini siku moja njaa ikazidi. Akamwambia bibi yake mzaa mama, alikuja bibi yake ni maskini tena, unaishi kwenye umaskini uliokithiri. Akamwambia yule mchungaji aliyemzika mama yangu, nimesikia kumbe ni mchungaji wa Kariakoo. Bibi, tutafute nauli. Kwa hiyo akatafuta nauli ya kutoka huko sijui wapi huko juu huko kuja miezi miwili anatafuta nauli ya kuja Kariakoo. Siku moja asubuhi nikawakuta pale mlangoni. Yule bibi akaniambia jambo moja tu. Ananiambia, wewe ndiye mchungaji Kimaro, wewe ndiye ulimzika mwanangu? Nikamwambia nani? Akaniambia yule pale shule karibu miaka miwili imepita hata sikumbuki. Nikamwambia ndio. Akaniambia huyo si mwana mtoto wa marehemu, unamkumbuka? Huyo bibi ni Muislamu kajifunga hijabu. Nikamwambia, hebu nieleze vizuri. Akaniambia mimi naitwa Luka, Mama yangu ni wewe ulimzika na nimemwambia bibi yangu anilete. Ndio huyu mwanangu. Nikamwambia la pole, habari za siku nyingi. Akaniambia ishia hapo hapo. Bibi akaniambia mchungaji, nimekuletea huyu mtoto. Ukimla, ukimtafuna, ukimbanika. Bahati nzuri tulikuwa na mama mchungaji. Na mimi nikamwambia mama mchungaji, unasikia hayo? Akaniambia kwani bibi katoka wapi? Nikamwambia twende ofisini. Maana yani tumekutana mlango wa kanisa. Na mwenyewe bibi kafika, hajui kama mlangoni watu wakai. Yeye kakaa kageukia kule, anajua mchungaji atatokea mlango ule kule. Kwa hiyo tukaenda na mama mchungaji, yule bibi akaniambia mtoto huyu ninawaachia, mumbanike, mumle, mumchemse supu, mumkaange, mumvundike, mtajua wenyewe. Bibi kabeba hijabu lake, salamu alaykum. Ndio nikapata mtoto hivyo. Nikabeba mtoto wangu nikaja naye, tukaanza kutafuta shule na nini na nini na nini. Leo ninavyosema hapa amemaliza masomo yake ya form 4. Ni miaka 7 imepita sasa, nimekuwa naye. Sasa ndio mtoto nyumbani ambaye tunamtegemea, hata mlango ndiye anajua funguo ziko wapi. Ni mtoto tunaye nyumbani, tunakaa naye nyumbani. Sasa nyumba kuna rooms, kuna sebule sijui ya wageni. Yeye sasa akitaka kunywa juisi anywi nje, anakwenda kwenye ile sebule nzuri ya wageni, anaweka na glasi yake. Anasema haya mambo niliyasubiri kwa muda mrefu sana. Sasa si unajua kabatini kuna glasi za wageni na zile za Kariakoo, jamani, si kila nyumba iko hivyo. Kwa hiyo kuna glasi zetu za send off, za harusi, za kuagwa, za zawadi za mchungaji na zile mlizonipa juzi hapa mlivyonipokea. Yeye ndio vyombo vyake. Ukimkuta utakuta na glasi ya Fransa na arudi glasi mpaka mwezi uishe. Nagombana naye, wewe mwanangu wewe, mbona vitu vya hapa, mbona unaenda kutumia? Sema mchungaji niache. Haya mambo nilishazimia barabarani. Nikakosa mtu wa kunipepea, nikazimia, nikaamka mwenyewe. Kwa hiyo habari ya kula niache. Yaani mengine sio. Na sili kidhikidhiki. Kwa nini unafanya hivi? Lucas ananiambia ni mambo yatarajiwayo. Nilikuwa na hakika ya mambo. Siku nyingine anaweza akachukua juisi akachanganya na juisi ya seresi na ya apple na embe akajiweka mezani, alafu ananirushia picha. Niko wakati mwingine niko hapo ofisini sijanywa hata chai, ananirushia picha. Ndio mambo yanaendelea huku home. Yaani haya ndio mambo yanaendelea huku. Bwana anasema niliteseka mno, Mungu aliniambia atanipa baba, atanipa mama, atanipa nyumbani na hapa ndio kwangu. Unanielewa, unielewi, Mungu alishanipa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe, hakika ya mambo yatarajiwayo. Piga makofi, sema haleluya. Siku nyingine ananichekesha, ananiambia da, yaani ukiniambia ni mimi napanda ngazi nashuka chini naenda juu, yaani hii haya majumba nilikuwa naonaga kama filamu za Nigeria. Sikujua kama kuna siku na mimi nitatembea tembea humu ndani jamani, na migeti na migadeni. Basi no, Mungu wewe upo. Sasa namuuliza kila siku, una imani gani? Ananiambia haya, yani hii picha nilizimia mara tatu siku hiyo na picha hii ilinijia. Kwa hiyo niache mchungaji, kwenye yani niache. Niache tafadhali. Kwa hiyo na yuko huru kweli kweli ninavyoongea na wewe hapo. Na kila mara nakwambia yote haya niliyaona. Unaweza kuna wakati fulani tunabadilisha furniture. Ananiambia hizi ndio nilizionaga kabisa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kama mtu angemuona pale akiwa amezimia na akiwa na hayo mawazo kwamba mamake ashakufa, babake ashakufa, anasikia kuna kitu kinamwambia nitakupa baba mwingine, nitakupa mama mwingine.
Unajua, unaweza ukasema tena where has come from, wanaweza kutoka wapi kuliko wale, lakini leo anaushuhudia upendo mkubwa kuliko ule ambao aliwahi kuona. Kwa nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hata kama mambo mengine unaona yamekufa, bado yupo Bwana anayeweza kufanya. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe? Haleluya! Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mabibi na mabwana, ninamaliza mahubiri yangu jioni hii ya leo nikisema ninamuona Yakobo wako mahali ulipo, ninamuona na Isaka wako mahali ulipo. Haijalishi utasa, haijalishi mazingira ambayo unapita, ninamuona Isaka wako usiku huu wa leo. Sara ni tasa, ulimwengu unasema ni tasa, watu wamekata tamaa, lakini Isaka wako yupo, Yakobo wako anaonekana. Wako wapi washindi wanaosema ninaona Yakobo wangu, ninaona Isaka wangu, ninaona Yakobo wangu, hata katika hali ya utasa bado ninaona Yakobo wangu, hakika ya mambo yatarajiwayo. Mabibi na mabwana, ukituona tunahubiri kama wenda wazimu, tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Mbinguni hatujawahi kwenda, tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Imeandikwa kuna milango ya dhahabu, kuna milango ya dhahabu na milango ya lulu. Kuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Yesu alisema atarudi, bado hajarudi, lakini tuna hakika ya mambo. My God, my Lord. Wako wapi watu walioko hapa ambao wanasema bado haujachelewa? Ninasimama kwenye madhabahu hii nasema bado haujachelewa. Tuna hakika ya mambo yatarajiwayo, tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Wengine wamesema umechelewa, wengine wamesema hufai, wengine wanasema haitawezekana tena, lakini nasema kuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Kanisa bado linaomba, tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Yesu ameondoka miaka 2000 iliyopita, tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama mfu amekufa, lakini tunajua kuna siku ya kufufuliwa. Tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Angepiga watu makofi ya shangwe. Haleluya! Wako wapi washindi wanaosema hakika ya mambo yatarajiwayo? Jumla ya maisha ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mipango ambayo umepanga, ninasimama kwenye madhabahu hii, pokea neema ya hakika ya mambo yatarajiwayo. Pokea tena neema ya Bwana, pokea tena neema, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Hakika ya mambo yatarajiwayo. Leo ninawezekana ninaonekana nina hasara, lakini nipe nafasi mpendwa, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Leo unaweza ukanisema namna unavyoweza kunisema, nisengenye uwezavyo, lakini nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi. Tomaso, conclusion. Namalizia mahubiri. Conclusion. Tomaso alikaa na Yesu, nilisema miaka 3 Theological College, na mwalimu wake profesa akiwa ni Yesu mwenyewe. Walienda kwenye internship ya kufufua wafu na kila kitu kilionekana. Kama Yesu alikuwa na Tomaso na akamuita Lazaro akatoka kwa wafu, na Tomaso anaona, nini kinamzuia Tomaso kuamini ya kwamba Yesu aliyemfufua Lazaro yeye mwenyewe angeweza kufufuka? Ni kwa sababu ya kukosa hakika ya mambo yatarajiwayo. Na mimi nataka nikuambie, kama kuna mabilionea, even you unaweza kuwa bilionea. Kama my God, my Lord. Yes. Kama Lazaro alifufuka kutoka kwa wafu, kama binti Yairo alifufuka kutoka kwa wafu, na aliyemfufua ni Yesu, Tomaso, wewe ni zuzu kiasi gani ya kwamba yule aliyefufua wengine angeshindwa kufufuka, mpaka unasema nisipoona kovu za misumari na kovu za alizopigwa kwenye mkuki na mkuki aliyochumwa kwenye ubavu wake siwezi kuamini hata kidogo. Ilikupasa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na mimi nataka nikwambie uwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama kuna marais duniani walitoka from zero, hata wewe ukiwa mwanasiasa inawezekana kuwa rais. Inawezekana kabisa. Kama kuna watu ambao wameweza kufanikiwa kusoma wakawa na PhD, hata kama umesap bado unaweza kupata hiyo PhD kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ufanye comparison ya mambo. Kama kuna watu Leo wanaweza kumiliki makampuni makubwa, kwa nini wewe isiwe kwako? Kama leo watu wanatembelea magari makubwa ya V8, kwa nini isiwe kwako? Kama leo watu wamejenga magorofa wanakaa, kwa nini wewe unaamini ya kwamba utaendelea kuwa kwenye nyumba moja ya kichumba kimoja cha kupanga? Lazima uwe na hakika mambo yatarajiwayo. Kama alitokea kwa wengine, na kwako inaweza kutokea. Wako wapi washindi ambao wanaelewa hapa, ambao wananielewa sawa sawa? Kama imetokea, inaweza kutokea kwako. Mimi ni mchungaji, nimeangalia na kuvisit mambo mengi na kusafiri mahali mahali duniani, na nimeona wakati mwingine hata kwenye makanisa mbalimbali kule Korea, ibada ya kwanza inaingia watu 200,000, 300,000, ni ibada ya kwanza imeingia. Mwambie basi mzee wa kanisa hesabu siku hiyo kama ataweza. Kuna vitu vingine tunafanya kwa sababu tunaweza, lakini kuna saa inafika hatutaweza. Kuvurugwa, tunaweza kuvurugwa saa yoyote tu. Kwa hiyo mimi nakaaga kama mchungaji nasema kama kanisa linaingia watu 300,000, watu 100,000, watu 70,000, watu 80,000, ni ibada ya kwanza. Katika uchungaji wangu nimemwambia Mungu, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Potelea mbali, itapigwa gospel mpaka itaeleweka. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Itapigwa gospel mpaka kitaeleweka. Kama ni maombi mpaka kitaeleweka. Kama ni praise team mpaka kitaeleweka. Kama ni kwaya mpaka kitaeleweka. Kama ni kutafuta uso wa Mungu, wako wapi watu hapa ambao wanasema tuna imani na mambo yatarajiwayo, tuna imani na piga makofi, sema haleluya. Inawezekana. Kama Korea wanakusanyika maelfu, inawezekana. Nilisema tunaanzisha ibada ya morning glory na evening glory. Wachungaji wenzangu na marafiki zangu wengine wakaniambia, Mchungaji Kimaro, are you serious? Nikaambia sio hapa tu, nilishatangaza hapa kwenye radio Upendo. Nilikuwa gari yako tunarusha live, nikatangaza ili kama wale wasioamini wakere, lakini mimi ninayeamini, nimeamini na itakuwa hivyo. Wakaniambia itawezekana vipi ibada asubuhi na jioni? Watu watapatikana hapo. Nikamwambia kama baa zote za Dar es Salaam na Wachaga ndio wanaoongoza kwa baa, basi ngoja mimi Mchaga mwenza nikaa hapa kwenye hii madhabahu kila siku ni lazima pajae. Na mimi nina wivu wa Bwana. Wako wapi watu wa Kijitonyama wanaosema Bwana utajaza watu hapa, Jehova utajaza watu hapa, Bwana utajaza watu hapa? Piga kelele, sema haleluya. Mabaa yote hapa Dar es Salaam karibu 70% si ya Wachaga. Basi kuna Mchaga mwenzao amebaki madhabahuni. Na nyumba hii itajaa kwa jina la Yesu. Na mahali hapa patajaa kwa jina la Yesu. Na mahali hapa patajaa kwa wako wapi watu wenye imani pamoja nami wanaosema na kuishuhudia ardhi, mahali hapa patajaa. Wako wapi watu wanaoshangilia, wanaompigia Jehova vigelegele, wanaosema tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Tuna hakika, tuna hakika, tuna hakika. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Mkesha wa mwaka jana, usiku wa kuamkia mwaka mpya, mkesha wa mwaka mpya, wakatangaza na matangazo mengi hapo. Rais atakuwa uwanja wa Taifa, mkesha wa kitaifa ukatangazwa. Na rafiki yangu anaandaliaga mikesha pale akanialika Malase. Kaambia Malase, sitaweza kuja, nina mkesha kanisani kwangu. Ananiambia patakuja watu, si tuna rais anakuja. Nikamwambia muende, tuna rais, tunaenda na Yesu. Wazee wa kanisa wakaniambia lakini mikesha ni mingi sana mchungaji. Nikamwambia kila kanisa, Katoliki, Moraviani, wote wana mikesha, wana ibada za mikesha, wanafanya ibada, Mapentekoste, madhehebu yote, madhehebu, makanisa yote, kila mahali. Lakini na sisi tuandalie wa kwetu. Basi. Lakini kama kuna mkesha ambao ulikuwa una mashaka ni huu. Na nilikuwa Moshi, nimeenda kwa Christmas, lakini wakati ule ni Roho Mtakatifu akaniambia rudi. Kwa tarehe 27, 28 natoka Moshi.
Yaani ukitoka Moshi tarehe 28 unarudi huku Dar es Salaam unapishana tena, ilikuwa sio tarehe 28, tarehe 22. Kwa hiyo Wachaga wote wanapanda huko na wewe unarudi, unaonekana kama msukule. Yaani unaonekana kama msukule. Magari yote tarehe 22 mimi ndo narudi sasa. Nimekuja kivingine. Nilipofika nikaambiwa kanisa mkesha. Tunaandalia ibada ya The Night of Glory hapa. Nasikia Mungu aseme na kanisa lake. Ananiambia mchungaji, unajua kila mtu anasimama kwenye baraza anatoa hoja yake. Nikamwambia toeni hoja, mkimaliza tupange bajeti ya mkesha. Kwa hiyo wakazungumza walipomaliza. Baadaye tukaingia tukakubaliana mkesha unakuwepo. Mhubiri hatuna haja kutafuta, nitahubiri mwenyewe. Tukawaambia watu wa Radio Upendo tunaandalia mkesha. Upendo akasema sawa, tutakuwa pamoja nanyi. Tukatangaza nafikiri tulikuwa tushachelewa sana, tukatangaza siku mbili tu. Baadaye tuka jioni saa 2 nafika kanisani. Mimi gari yangu ilipaki kule kituo cha polisi, sina mahali pa kupita. Kufika kanisani unafanya kuomba mtu akupishe kwanza, na barabara imefunga. Sio kwamba ni magari yamefunga, watu wamesimama. Kwa hiyo tunafika hatuna mahali pa kuweka watu. Ndio kwa mara ya kwanza ninatangaza kwenye redio, jamani, naomba msije tena huko mnakotusikia, tunaomba muishie huko huko. Manake watu walikaa mpaka kwenye flower vase, mwingine kaingia kwenye lile pipa la maua la parishoke kakaa mle ndani. Sikuwahi kuona umati wa namna hiyo. Na kila kanisa na uwanja wa taifa kulikuwa kuna mkesha. Nikajiuliza, hawa watu wametoka wapi hawa? Manake makanisa ya Kiroma wana ibada zao, makanisa ya Kipentekoste, kila kanisa, nabii na mtume, kila kanisa kule uwanja wa taifa. Lakini hawa wametoka wapi? Mungu ana watu bado. Mungu ana watu bado. Mungu ana watu bado. Kwa hiyo kile ambacho nataka kuzungumza hapa, tukatangaza kwenye redio, jamani, msije tena. Mtu aliyoko njiani anayekuja kwenye mkesha wa Kariakoo, tunakuomba nenda kwenye mkesha mwingine. Na ninaomba kutangaza hata uwanja wa Taifa. Natangazia kwenye redio, naomba kabisa muende uwanja wa Taifa, msije tena hapa. Tukaomba maaskari wakaja, ikabidi tuombe ambulance, ikabidi tuombe mpaka huduma, watu wa huduma ya kwanza, tukaweka hema. Barabara kule hakuna mahali pa kukanyaga, ni nje kule kwenye barabara, Tandamti sijui wapi, kote kumefunga kote. Mimi gari yangu ilikuwa kule Simba, Msimbazi, natembea kwa mguu, napishana na watu, na umuombe taratibu. Alafu sio kwamba wana haraka, hawaoni, wako barabarani, wamefunga barabara, ukasimama hapa, kasimama, kasimama, alafu wako kimya, sio kwamba ni mateja, watu wako serious. Ukiwaambia nyoosha mkono, wananyosha mkono kilomita ngapi? Yaani sauti tu wanasikia, na wananyosha mkono na wanaabudu na wanaomba. Wengine wako juu ya mti. Kuna wakati kama mliona kwenye magazeti, wengine wako juu ya mti, wamekosa nafasi chini, wamepanda juu ya miti yetu pale Kariakoo, wanakaa hapo, wanasikia ujumbe wa neno la Mungu. Kwa nini? Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hebu nisaidie kuwatikisa tena watu wawili watatu, waambie kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unajua ninapandisha kiwango cha imani yako. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Waache wengine waseme. Usiogope wakisema, hawawezi kuamini kama wewe, kwa sababu hawana maono kama ya kwako. Hata kama ni mume, hata kama ni mke, asikubabaishe. Mwambie utaniona hapo mbele, kitaeleweka. Wako wapi washindi hapa? My God, my Lord. Una hakika mambo yatarajiwayo, usiende kuanza kuomba ruhusa mpaka atanielewa. Si hamwezi kuelewana, mambo mengine yataelewekana hapo mbele. Sasa baadaye wazee wa kanisa wananiambia, sasa mchungaji, tumekuelewa. Nikamwambia mmechelewa. Yaani walipoona watu wamepanda juu ya miti wamekaa kama nyani, ndio wananiambia sasa mchungaji, yale uliotuambia tumeelewa. Ni Tomaso huyu sasa. Kwa kweli sasa nimeamini. Sasa nimeamini. Heri wale wasioona lakini wakasadiki. Heri wale wasioona lakini wakasadiki. Na mimi nataka nikwambie, unavyoona chapa mwendo. Unavyoona ndani chapa mwendo. Akikuelewa mama yako kivyake vyake, hakukuelewa kivyake vyake, familia ikikuelewa kivyake.
Vyao vyao, wasipokuelewa kivyao vyao, chapa mwendo, chapa mwendo, chapa mwendo, piga makofi, sema haleluya. Full stop. Mahubiri hayajaisha, muda ndio unaishaga. Sasa ni saa 2 na nimehubiri zaidi ya saa nzima. Nataka kuzungumza jambo moja hapa, kuomba. Simama pale ulipo, tunataka tuombe pamoja. Haleluya. Nataka kuomba na watu ambao wana maono, wana Yakobo, wana Isaka wao, wanatembea na Isaka na Yakobo wakiwa tasa. Una maono lakini huna hata mia. Na watu wamekusema, wamekuvunja moyo, unasikia masauti mengine yanakurudisha nyuma kana kwamba hicho unachowaza hakitatokea. Njoo hapa mbele. Nataka kuomba kwa ajili ya kwako. Songa hapa tu mara moja, jipange hapa. Tunataka kuomba pamoja nawe. Inua sauti yako, inua mikono yako juu, funga macho yako. Na ningetamani urudie maneno haya pamoja nami kwa sauti ya imani na ushindi na kwa sauti kubwa. Sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninatubu na kuungama, e Bwana. Nimekuwa na mashaka mengi. Nimeamini kile ambacho kuzimu imesema na mapepo yaliposema na laana iliposema, yale mabaya yanayosema katika maisha yangu yamejenga imani, nikaamini juu ya hayo mabaya, na kwa miaka mingi nimetembea katika kushindwa. Leo ninasimama mbele zako, ninaitwaa damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Yale mabaya yaliyowahi kunenwa au kutamkwa au kusemewa na nikafungwa maishani, leo ninatoa damu ya Yesu, ninafuta hayo mabaya. Roho ya mashaka, roho ya laana, roho ya mateso, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Na iandikwe hivi leo katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, katika ardhi au katika anga, leo na iandikwe kwenye maisha yangu, nina hakika ya mambo yatarajiwayo, nina hakika ya mambo yatarajiwayo. Ninatarajia makubwa, na yale ninayotarajia yatatokea kwenye maisha yangu, na yakatokea hivi leo, na yakawe hivi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabaya ya kila namna, mawazo ya kushindwa, mawazo ya uharibifu, mawazo ya umaskini, mawazo ya mauti, mawazo ya magonjwa, toka tangu leo, toka, achia maisha yangu, toka kwa damu ya Yesu. Maapizo ya kila namna ambayo niliapizwa au nilisemewa kwa wazi au kwa siri, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo ninatangaza nimekombolewa, moyo wangu umekombolewa, mawazo yako yamekombolewa, maisha yangu yamekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana unapoomba. Ombea lile jambo ambalo unatarajia. Kuna jambo ambalo unatarajia kwenye maisha yako mpendwa. Una project kubwa unatarajia, una mipango ya maisha unayotarajia, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hebu omba mbele za Bwana. Inua sauti yako, inua tu sauti yako. Omba mbele za Bwana. Yupo Jehova hapa ambaye anasikia. Yupo Mungu ambaye anasikia maombi ambayo unaomba kwa imani. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, takribani zaidi ya saa nzima nimesema na watoto wako hapa. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na nimenena juu ya uhakika wa mambo yatarajiwayo. Baba, ninasimama mbele za uso wako, watoto wako wana hakika ya mambo wanayotarajia, e Bwana, ijapokuwa macho yao yameona woga, ijapokuwa yale yaliyowazunguka wameona woga katika maisha yao, na mimi ninasimama mbele za Bwana hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zote za giza, maroho ya mauti na laana na uharibifu, kila hekima ya kuzimu, Ninasimama mbele za Bwana katika jina la Yesu. Roho la mashaka toka, achia watu hawa. Mapepo, majini, maroho ya umaskini na balaa na mkosi, achia watu hawa. Mawazo ambayo yamefunga akili zao, toeka. Udhaifu wa kila namna, toeka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, toka, toka, toka. Manguvu ya giza, maroho ya laana, kila aina ya maagano ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, ndivyo unavyotoka. Achia maisha yao, toka, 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 toka. Majini mahaba, jivue, toka. Kila aina ya maroho ambayo yameshikilia magonjwa, manguvu ya mauti, roho za uoga na mashaka na mahangaiko, ninakuapiza kwa jina la Yesu. Toeka tangu sasa, jivue tangu sasa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia maisha yao. Laana za mababu na mabibi, mawazo ambayo watu wamerithi tangu kuzaliwa, mawazo ya kushindwa ambayo yameshikilia mawazo, yameshikilia maisha yenu tangu sasa, ninakuapiza kwa damu ya Yesu. Achia maisha yao, achia, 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 jivue, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Ndivyo unavyotoka, hauna mahali ambapo unashika. Tunakuapiza kwa damu ya Yesu. Toeka tangu sasa, toeka tangu sasa, toeka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako hawa, ninaombea maisha yao, ninaiombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ninainua yale mambo ambayo wana hakika, mambo yatarajiwayo Bwana, wale wanayotarajia ninayapanda katika udongo, ninaandika hakika yametarajiwa, ninaweka hakika katika maisha yao, ninaweka hakika, ninaumba imani, ninainua imani ndani yao, ninawainua tena e Bwana, ninawainua tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawainua tena, ninawainua tena e Bwana, ninawainua madhabahuni pako Jehova, mambo yao ambayo wameombea kwa miaka mingi, mipango ambayo wanayo, mambo makubwa wanayotarajia kufanya, ninawaombea watoto wako e Bwana, ninawatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya woga, roho ya kushindwa, roho la hasara, toka, achia, tunakukemea, toka kwenye hiyo mipango kwa damu ya Yesu. Baba, wabariki watoto wako, ponya magonjwa yote katika miili yao, na achilia jina la Yesu lipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu, kila mahali ambapo shetani umewashikilia watu hawa, ninakuapiza kwa damu ya Yesu. Achia magonjwa yote, kansa, uvimbe wa kila namna, toka, toka magonjwa, toka presha na kisukari, toka, achia maisha yao. Baba, ninawabariki watoto wako, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikapate kutunenea mema. Wabariki watoto wako Mfalme, wafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wabariki watoto wako. Asante kwa sababu wamepokea wale ambayo wameamini na kusubiri na kungoja. Bariki mno kuingia na kutoka kwao tangu sasa na milele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi na waseme amen. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga makofi mengi. Haleluya.